Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na changamoto kubwa ya ubovu wa miundombinu ya barabara iliyoharibiwa vibaya na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mengi hapa nchini, wakazi wa mitaa miwili ya Zingiziwa na Ngobeni kwa kushirikiana na mdau wa maendeleo katika manispaa Ilala jijini Dar es Salaam wameanza kukarabati baadhi ya miundombinu yakiwemo makaravati ili kuondokana na usumbufu uliokuwepo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao pamoja na diwani wa kata ya Zingiziwa Maige Maganga ambaye ameungana na wananchi pamoja na mdau huyo wa maendeleo kuhakikisha wanajenga makaravati ili kuondoa changamoto inayowakabili.
Lakini niwaombe wadau, kata yetu inakuwa sana kwa maendeleo, kwa maana kila siku kuna wageni wanahamia. Ni kata ambayo bado ina fursa, ina maeneo. Niwaombe wadau waige roho ya mzee wetu aliyojitolea. Amejitolea pesa cash, kaweza kununua makaravati, tuliwashirikisha TARURA wayatizame ubora na kuushauri. Lakini ili zege lililomiminwa hapa kwa kupata kiwango halisi kwa maana ya resho ni nguvu za wananchi kwa kushirikiana na wenye viti.
Leo hii imekuwa kama historia, manake tulikuwa tuna hamu sana ya jambo kama hili. Stendi tunaweza mbele, lakini barabara yenyewe ndio hii. Kwa hiyo watafaidika watu wa huku ambao walikuwa na changamoto, kuna wanafunzi, kuna raia ambao wanaishi huku.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kutumia barua pepe yako kupitia www.eatv.tv. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuiandaa Kurasa, mimi naitwa Donald Mtani. Asante kwa kuichagua EATV. Uwe na Jumapili njema.
Kurasa.